Hata kama amekuiba mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu na mara ya mingi, msamehe.
N'ubwa kabiri, n'ubwa gatatu, n'ubwa kenshi, mubabarire. Niko ijambo ry'Imana rivuga.
Ndivyo neno la Mungu limesema.
Petero abaza Yesu, ese umuntu nampemukira mubabarire kangahe?
Petro akamuuliza Yesu, je, mtu akiweza kunikosea nimsamehe mara ngapi?
Yesu atarasubiza ahita avuga ngo karindwi.
Yesu kabla kujibu akasema 7.
Ahita avuga wenyine ngo karindwi.
Akasema 7.
Yesu aramubwira ngo sinkubwira karindwi, karindwi, 70.
Yesu akasema sisemi mara 7, mara 7, 100 mara 7.
Bivuga iki?
Ni kumaanisha nini?
Ntitubara inshuro zo kubabarira, ariko icyizere, process, intambwe ya mbere yo gukira.
Hatuhesabu mara ya kusamehe, lakini tumaini ni hatua ya kwanza ya kupona.
Niba ushaka gukira none, babarira.
Kama unahitaji kupona leo, samehe.
Cya kabiri,
Pili, some neno la Mungu nikimshukuru, nikifurahia Bishop Muhima, yeye ni ndugu yangu mkubwa,
ndishimira Bishop Muhima mu muryango, ni mukuru wanje, ariko turakonekita, tujya tuvugana kenshi, so sindabasura mu matorero, ariko ngira ngo kuza mu bayumbe nibyo byiza kuruta kujya mu matorero.
lakini wanga tunaongea mara nyingi, sijawatembelea kanisani, lakini kuja kwa waombezi maybe ndo mzuri kuliko kwenda makanisani.
Bambwiye ko amatorero arenga 100 murumva.
Wameniambia makanisa ni zaidi ya 100.
Mu gitondo byari byanze ko nza hano, arabizi,
Asubuhi ilikuwa haiwezekani nije hapa,
ndanabivuga kugira ngo mugenzi wanjye abone uko asobanura.
na nije ili ndugu aone vile hata
So kwica gahunda aho nagomba kuja handi,
nikaharibu mpango pale ningelienda,
ariko ari abayumbe kuko mwese muhahurira biba ari byiza.
lakini kwa sababu waombezi nyote mnapatana hapa ni vizuri sana.
Twishimiye abayumbe bacu beza, umurimo dukora turawushigikiye, kandi abatabashigikiye nabo mujye mubumva, baba bafite ibintu byinshi bagomba gukora,
Tunafurahia waombezi wetu wazuri, kazi ambayo tunafanya tunaiunga mkono, na wale ambao hawaungi mkono muwasikie, wana mambo mengi ambayo wanafanya,
kandi bagenda bayoboka, ndabona ariko bimeze.
na tena naona nao wakienda wakifuata laini hii.
Luka igice cya 11,
Luka Mtakatifu sura ya 11
umurongo wa 10 ame wa mbere kugera ku murongo wa 4,
mstari wa kwanza hadi wa 4,
ariko ndahagarara gusa ku murongo umwe wa 4 nyine.
lakini nitaweza kusimamia mstari wa 4.
Luka 11 niyo yari teme yacu, ndasoma ku murongo wa mbere noneho ngere ku wa 4.
Hicho ndio kilikuwa kiini chetu mkutano huu, utasoma wa kwanza hadi wa 4.
Nuko ari ahantu hamwe asenga, arangije umwe mu bigishwa be aramubwira ati: Databuja, twigishe gusenga nk'uko Yohana yigishije abigishwa be. Arababwira ati: nimusenga mujye muvuga muti: Data wa twese, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, uko bukeye ujye uduha ibiryo cyangwa ibyo kurya byacu by'uwo munsi. 4, utubabarire ibyaha byacu kuko natwe duharira abarimo imyenda yacu bose, kandi ntuduhane mu bitwosha. Nakira ijambo ry'Imana.
Pokeeni neno la Mungu.
Reka nsoreze muri Matayo
Wacha niweze kutamatisha katika Mathayo Mtakatifu
18 umurongo wa 21.
18 mstari wa 21.
Moja
ngere kuri 22 gusa.
Tufike hapo 22.
Nuko Petero aramwegera aramubaza ati: "Databuja, mwene data nangirira nabi nzamubabarira kangahe? Ngeze karindwi?" Yesu aramusubiza ati: "Sinkubwiye yuko ugeza karindwi, ahubwo yuko ugeza 77." Reka dukomere Imana amashyi kubw'ijambo ryayo.
Cha Tushangilie makofi mengi kwa ajili ya neno.
Nagiye mfata umwanya wo kwigisha hejuru y'amasengesho.
Nimechukua muda mrefu nikifunza juu ya maombi.
Sinsubira mu nyigisho nakoze kuva ku wa kane kugeza none,
Sitorudilia mafunzo tumefanya tangu Alhamisi mpaka siku ya leo.
cyane cyane ko ziri online, ushaka kuzikurikira yazikurikira.
Anayetaka kufuatilia angalie kwa online, kwa mtandao.
Nabonye hari amateraniro rusange, hari n'inyigisho bagenda bashyira ku ruhande.
Nimeona kuna ibada nzima pamoja na zile mafunzo wanaweka kando, Na hii siku ni ya kucelebrate.
Kandi uyu munsi ni uwo guselebura. Tudasiribye none nta bundi twosiriba.
Bila kucheza leo hatuwezi cheza siku ingine.
Tudasenzeho gatoya nta bundi twasiba.
Bila kuomba leo hakuna siku ingine.
Aho kugira ngo nsubire mu nyigisho kugira ngo nintroduise,
Kuliko niendelee kurudi kwa mafunzo ili tuweze kuanzia.
ndavuga gusa aya magambo atatu.
Tazungumza maneno matatu.
Ijambo rya mbere, iyi nyigisho Yesu yigishaga abigishwa
Neno la kwanza, haya mafunzo Yesu alikuwa anafunza wanafunzi
yari igamije kugira ngo bazayishyire mu bikorwa.
ilikuwa ni ili waweze kuweka kwa matendo.
Icya kabiri, Matayo na Luka bombi barayanditse mu magambo avunaguye,
Jambo la pili, Mathayo na Luka pia wameandika kwa maneno mafupi, lakini Mathayo ameweza kuyaandika kwa undani.
ariko Matayo yarayarambuye cyane, hanyuma Luka asa nkaho yavuze mu bugufi.
Luka akakaa ni kama amesema kwa kifupi.
Icya gatatu, urebye muri kiriya gice twasomye muri Luka,
La tatu, ukiangalia mahali tumesoma katika Luka,
harimo amagambo ane gusa, nubwo yavuze byinshi.
kuna maneno nne pekee, hata kama amezungumzia mengi.
Icya mbere, yababwiye hejuru yo kuramya Imana no kuyihimbaza.
La kwanza, amewaambia juu ya kusifu Mungu na kumwabudu.
Niyo mpamvu yavuze ngo muvuge ngo Data wa twese uri mu ijuru, muvuge ko izina ryiwe ryubahwa, muvuge ko ubwami bwe buza, muvuge yuko ibyo ashaka ari byo bigomba gukorwa.
Ndio maana akasema semeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lake litukuzwe, ufalme wake uje, na mapenzi yake yatimizwe.
Anasoza avuga ngo ubwami n'icubahiro byose ni ibye.
Na akasema utukufu na heshima yote ni yake.
Iyo ni thème imwe yo kuramya Imana no kuyihimbaza.
Hiyo ni kiini moja ya kusifu Mungu na kumwabudu.
Nuja gusenga ukabura ibindi uvuga,
Ukienda kuomba ukose kingine cha kusema, anzia hapo.
ariho uzahera. Nuja gusenga ufite n'ibindi uvuga, ariho uzatinda, kuko ibindi byose ibi bitarumvikana kiba ari igice.
Ukienda kuomba ukiwa na mengine ya kusema, nakaa hapo hapo, kwa maana mengine yote haya kabla hajasikika, hiyo ni kama nusu.
Niyo mpamvu ihame rya kane navuzeho rivuga ngo kumva neza iri sengesho no gusenga neza ni ukubihuza n'ubwami bw'Imana.
Ndio maana kanuni ya nne ambayo tumezungumzia, ambayo inasema kusikia vizuri ombi na kuomba vizuri ni kuambatanisha na ufalme wa Mungu.
Nicyo bivuga.
Hiyo ndio maana yake.
Igisobanuro cya kabiri cyariya masengesho, harimo gusaba.
Maana ya pili ya maombi hayo ni kuomba.
Icyo nkunda ni iki ngiki: nta muntu ujya wigishwa gusaba, habe n'umwana wavutse ajya yiga gusaba ntawe ubimwigisha.
Kile napenda ni hiki: hakuna mtu ambaye anafundishwa kuomba, hata kama ni mtoto amezaliwa anajifunza kuomba kama mtu hajamfunza.
Uzabirebe, agifite amezi gusa azarambura akaboko ataramenya kuvuga.
Angalia vizuri, akiwa na miezi ananyosha mkono kabla hajajua kuongea, na asiponyosha mkono unaenda kukula,
Iyo atarambuye akaboko, uzugira ngo utamire, akazamura akaboko ashaka kukwaka icyo utamira.
anainua mkono akitaka kukunyang'anya kile umechukua.
Ni ukuvuga ngo gusaba ni ikintu naturel, tuvukana naco, ntibisaba ko tuciga.
Kuomba ni kitu ambacho tunazaliwa nacho, haifai tusome.
Nta muntu tuzigisha gusaba, kuko ubuzima turimo butwigisha gusaba.
Hakuna mtu ambaye atafundisha kuomba, kwa maana maisha tunayoyakaa yanatufunza kuomba, na hakuna yule anaweza kukosa cha kumwomba Mungu.
Nta n'uwo buri icyo asaba Imana. Icyo ni cyo gice cya kabiri cy'isengesho.
Hiyo ndo sehemu ya pili ya maombi.
Igice cya gatatu ni cyo ngiye kuvuga, kivuga hejuru yo kubabarira.
Sehemu ya tatu ndo naenda kuzungumzia, inazungumza juu ya kusamehe.
Niryo jambo mpagurukanye ryonyine.
Ndilo neno ambalo nimesimama nalo.
Ntushobora gusenga nyabyo utarababariye.
Huwezi kuomba kweli kama hujasamehe.
Kirumvikanye?
Imesikika?
Ntushobora gusenga nyabyo.
Huwezi kuomba kweli.
Isengesho ryose rizira ubuziranenge
Ombi lote ambalo halina uhalisia lazima lipitie kwenye msamaha.
rigomba kunyura mu mbabazi. Yesu yigeze kuvuga ngo nuja gutanga ituro nk'uko twabigenza, ukibuka yuko ufitanye ikibazo n'umuntu, urisigira umujama mwicaranye, ubanze ugende ukemura ikibazo.
Yesu amewahi kusema, ukienda kutoa sadaka kama jinsi tumefanya na kukumbuka una shida na mtu, kaachie ndugu mnayekaa pamoja, nenda kwanza ukatatue tatizo.
Numara gukemura ikibazo na mugenzi wawe, ugaruke aho waricumbikije uritange.
Baada ya kutengeneza na ndugu yako, uweze kurudi pahali sasa umeachia utoe.
Icya kane cyari ririya sengesho, navuga ngo utubabarire ibyaha byacu.
Sehemu ya nne ya ombi hilo, utusamee dhambi zetu.
Ariko urebye ayo magambo abiri ya nyuma, kubabarira no kubabarirwa, zirahuye, bimeze nk'amasipageti.
Lakini maneno hayo ya mwisho mawili, kusamehe na kusamehewa, hizo zote zinafanana, ni kama vile zinafanana.
Kimwe gitangira mu kindi, n'ikindi kikarangira mu kindi.
Kimoja kinaanzia kwa kingine na jambo lingine linamalizia kwa lingine.
Rero uyu mugoroba rero ndababwira ijambo ryitwa imbabazi
Kwa hivyo jioni hii ya leo nitawaongelesha neno msamaha
nk'uburyo bwo gusenga neza.
kama jinsi ya kuomba vizuri, na baadaye tukitamatisha, ule mtu usiyemsamehe uombe ili uweze kumsamehe,
Hanyuma nidusoza, wa muntu utababariye dusenge kugira ngo mubabarire, kugira ngo gahunda zanje zihute.
ili mipangilio yangu iende kwa haraka.
Kubabarira ni ihame ry'ubwami.
Kusamehe hilo ni kanuni la ufalme.
Kavuga ibintu bikeya
Wacha nizungumze maneno machache kusamehe ambayo haielezei,
kubabarira bidasobanura, hanyuma mvuga ibintu nka bingahe kubabarira bisobanura,
alafu niseme maneno kama ngapi yanayoeleza kusamehe.
nishaka ndekera, ariko kubabarira ni ihame ry'ubwami.
Lakini kusamehe ni kanuni ya ufalme.
Bibiliya igaragaza yuko kubabarira ari rwo rutindo cyangwa ikiraro kiduhuza n'Imana, kikaba n'ikiraro kiduhuza n'abantu.
Biblia inadhihirisha kuwa kusamehe ndiyo daraja ambayo inatuunganisha na Mungu, na inakuwa daraja inayotuunganisha na watu.
Ubukristo iyo wakuyemo imbabazi, uba usigaranye Bibiliya itarimo ikintu.
Mkristo ukiondoa msamaha, umebaki na Biblia bila kitu.
Ijambo ryonyine rihuza Bibiliya ni urukundo n'imbabazi.
Neno ambalo linaunganisha Biblia ni upendo pamoja na msamaha, na bila upendo hakuna msamaha, bila msamaha hakuna upendo.
Kandi hatari urukundo ntiyaba imbabazi, hatari imbabazi ntiyaba urukundo. So ndimo ndavuga kubabarira.
Nazungumzia juu ya kusamehe.
Yesu aravuga ngo nimuja gusenga ngo mujye muvuga ngo utubabarire ibyaha byacu,
Yesu akasema, mkienda kuomba msemeni utusamehe dhambi zetu,
ngo kuko natwe tuharira abarimo imyenda yacu yose.
kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea.
Icya mbere, kubabarira ntibivuga yuko tugabanyije agaciro k'umuntu waguhemukiye.
La kwanza, kusamehe haimaanishi ya kuwa tunapunguza dhamani ya mtu aliyekukosea.
Yego. Kubabarira umuntu ntibivuga yuko ikosa yakoze
Kumsamehe mtu haijamaanisha ya kuwa kosa alilokutendea ya kuwa si kweli ama lina thamani ndogo.
atari ryo cyangwa rifite agaciro gake. Oya, icyaha buriya kirakomeye, ni cyo cishe umwana w'Imana.
La, dhambi ni kubwa, ndiyo imemfanya mwana wa Mungu akufe.
Ni ukuvuga ngo umuntu nagukorera icyaha ntuzase nk'aho utakibonye, ntuzakimare n'agaciro, kuko icyaha kirakomeye.
Mtu akikutendea dhambi usikae ni kama hujaona na usiweze kuipunguza, kwa maana dhambi ina ukubwa.
Impamvu mbivuze ni uko mu buzima bwacu bwa buri munsi umuntu ajya kubwira ngo mubabarire, ukavuga ngo urabona ngo ibintu wakoze, ngo jewe ni ukuri nabisize ahantu, ngo sinigeze mbona n'ibintu bikomeye, ngo kandi si bizanambabaza, ngo ni ukuri, ngo nta kintu n'ubu wakoze ni ukuri, ngo biriya ngo n'abandi bose bazaba, akama bimanura neza akabishyira hasi, kandi atakubabariye.
Kwa nini nimesema hivyo? Kwa maana maisha yetu ya kila siku, mtu anakuambia nisamehe, na unasema unaona mambo umefanya, mimi nimeacha pale, na hata sikuona kama ni jambo kubwa, na hata haijanihuzunisha. Ni kwa kweli hakuna kitu umefanya. Hayo na wengine wanafanya hivyo, na anapunguza kweli, anamaliza kweli dhambi hiyo na haja kusamehe.
Uburyarya.
Hiyo ni unafiki.
Wamara gusohoka ngo muzi ikintu yankoreye, ngo ariko ngo naramubabariye, ngo ibintu yakoze ngo nubibabwira yemwe.
Na ukitoka hivi unasema unajua kitu amemfanyia, lakini nimemsamehe vitu amefanya, nikiweza waambia.
Urumva rero arimo aritoratoza kugira ngo amatwi muyamuheze,
Anaenda polepole ili mkampe masikio, na anamsema mtu huyu, na anazidisha, na anazidisha, na anaendelea kusema, anaendelea kuweka misumari, na alikuwa tayari ametoa.
akama amumanuka, agakabiriza, agakabya, agakomeza, agashyiramo imisumari yari yayireze. Wewe muravuga nakubwira ko nta kibazo, abandi akababwira ko wakoze igitangaza.
Mnaongea akasema hamna tatizo, wengine akasema umefanya ajabu.
Uburyarya.
Hiyo ni unafiki.
Ubukristo burimo uburyarya ni ubukristo bw'ubupagani, abapagani bo mu itorero.
Ukristo ambayo ina unafiki ni Ukristo ambao ni ya upagani, ni wapagani wa kanisani.
Ntibimara agaciro icyaha umuntu yakoze.
Haimalizi dhamani, haipunguzi dhamani ya dhambi mtu aliyefanya.
Ntuzige uvuga ngo ni akantu gato cyane, nubwo yakuvuze gusa rimwe, uze umubwire ngo kuvugana ni bibi, umubwire ngo gukwiza ibihuha ni bibi, umubwire ngo kugambana ni bibi, ariko nakubabariye, icyo wakoze ni kibi, ariko icyo Kristo yakoze ni gikuru.
Usiseme ni jambo ndogo sana, hata kama amekusema mara moja, kamwambie kusengenyana ni vibaya, kamwambie kupitisha uvumi ni vibaya, kusengenyana ni vibaya, lakini nimekusamehe. Kile umefanya ni kibaya, lakini kile Kristo amefanya ni kikubwa.
Kubera iyo mpamvu nababariye.
Kwa sababu hiyo nimesamehe.
Biravuga iki?
Inasema nini?
Ntibivuga kwemerera icyaha no gukomeza.
Haimaanishi kukubali dhambi na kuweza kuisema sana.
Rero iyo umuntu utamubwiye ko yakoze ikintu kibi, hari igihe yongera gukora nka cya kintu.
Mtu usipomwambia amefanya kosa, saa zingine anafanya kama lile.
Ntiwamubwiye ngo nta kibazo kiriho?
Si umemwambia hamna tatizo?
Niba waramubwiye ngo nta kibazo, kubikora nyine nta kibazo.
Kama mwambia hamna tatizo, kufanya hamna tatizo.
Ariko numubwira ngo nshuti yanjye, twicarane nkubwire neza, wakoze A B C D, ibi bintu wakoze ntabwo ari byo, ariko nyuma yaho ndakubabariye.
Lakini ukimwambia rafiki yangu, tukae nikwambie vizuri, umefanya jambo moja mbili tatu, haya mambo umefanya si kweli, lakini baada yake nakusamehe.
Uzi ko na Yesu yageze abwira abantu gahunda zose.
Unajua hata Yesu alikuwa anaambia watu mipangilio yote.
Yigeze kwicara abwira abantu ngo mwabana b'incira,
Amewahi kukaa na kuambia watu, enyi watoto wa nyoka,
fils de vipère, mwabana b'incira.
wale watoto wa nyoka, watoto wa nyoka.
Yigeze gufata umukandara cyangwa umugozi, aja mu rusengero, akubita abantu bari bakoze amakosa.
Amewahi kuchukua mkanda, amewahi kuchukua mkanda akaingia kanisani na akapiga watu ambao walikuwa wamefanya makosa.
Iyo aje kuba iki gihe, yaba ngo ni ukuri nta bintu bikomeye mwakoze, murabona ibintu byo kuvunja iyo mubikorera ngo hanze ngo abapagani ntibababone, ariko yarinjiye n'uburakari bwinshi, aravuga ngo inzu yaje izaba inzu y'amasengesho, mwayihinduye isenga ry'abanyazi.
Kama angelikuwa wakati huu, angelisema hakuna vitu kubwa mmefanya. Unaona vitu za kuweza kuchange mngelifanyia hapa nje, wapagani wasione. Lakini alipoingia na hasira kubwa akasema, nyumba yangu itakuwa nyumba ya maombi, mmebadilisha kuwa pahali pa kuuzia.
Arangije aho ngaho abagira abajama arababara.
Alafu hapo na akawafanya marafiki, akawasamehe.
Niko bigomba kumera.
Ndipo inafaa kuwa mwambie mtu ukweli,
Bwira umuntu ukuri, hanyuma murangirize aho ngaho.
alafu mumalizie hapo.
Dukomere Imana yacu amashyi.
Shangilia Mungu kwa makofi.
Ntabwo ari ukuvuga ngo ibyo umuntu yakoze ni bitoya cyangwa si byo.
Si kusema eti mambo mtu amefanya ni madogo ama si hayo.
Ntabwo ari ukwemera ibyo umuntu yagukoreye,
Si kukubali yale mtu amekufanyia,
ahubwo ni ukurenga ibyo yagukoreye, ukareba ibyo Kristo yagukoreye, ugatera intambwe mukabana.
bali ni kupita yale amekufanyia na unaangalia yale Kristo amekufanyia na unapiga hatua, mnaishi pamoja.
Icya kabiri, ntabwo ari ugutegereza yuko bagusaba imbabazi.
Jambo la pili, si kungojea wakuombe msamaha.
Dufite abantu benshi batababariye ngo kubera yuko batarabasaba imbabazi.
Kuna watu wengi ambao hawajasamehe eti kwa sababu hawajaombwa msamaha.
Ngo urabona bishop, ngo urabona pastor, umuntu utaransaba n'imbabazi, utaranavuga sorry, uzugira ngo abantu bose bazabasaba imbabazi.
Unaona pastor, mchungaji, mtu ambaye hajaniomba msamaha na ambaye hajasema hata pole, unafikiria watu wote wataomba msamaha?
Iyo umuntu ageze mu rwego rwo kuvuga ngo mbabarira, aba yarakuze mu gakiza.
Mtu akifika kiwango ya kusema nisamehe, ameshakomaa katika wokovu.
Kwaka imbabazi ni igikorwa cy'abakuze.
Kuomba msamaha, hilo ni tendo la wale ambao wamekomaa kiroho.
Kwaka imbabazi ni umuntu ugira zamiri.
Kuomba msamaha ni mtu ambaye ana dhamiri.
Si buri bantu bose bagira conscience.
Si kila mtu ambaye ana dhamiri.
Hari igihe utegereza ko umuntu agusaba imbabazi, agitegereje guhorereza, atarasoza igikorwa yatangiye.
Saa zingine unangojea mtu akuombe msamaha na anangojea ili aweze kukumalizia, hajamalizia kazi aliyoianzisha.
Hari igihe umuntu utegereza ko agusaba imbabazi,
Saa zingine unangojea mtu akuombe msamaha na yeye hata hajajua kama amefanya makosa.
uwo ataramenya ko yakoze n'ikosa. Kandi Bibiliya iduheza urugero rwiza.
Na Biblia inatupa mfano mzuri.
Yesu ari ku musaraba, ntabwo babanje kumwaka imbabazi.
Yesu alipokuwa msalabani hawakumuomba msamaha kwanza.
Abantu bari bakimutera amacumu, abantu bari bakimucira mu maso, abantu bari bakimucira umwenda.
Watu walikuwa wanamrushia mikuki, watu walikuwa wanamtemea mate, watu walikuwa wanamkatia vazi.
Yesu arababwira ngo ubababarire kuko batazi icyo bakora, ubababarire.
Lakini Yesu akawaambia, muwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Kawasamehe.
Ntabwo bamwatse imbabazi.
Hawakumuomba msamaha.
Mwibuke ubuzima bwa Stefano, nawe arimo araterwa amabuye.
Kumbuka maisha ya Stefano, naye anarushiwa mawe.
Stefano ntawamwatse imbabazi, ariko umutima w'Imana umurimo aravuga ngo Data ubababarire nubwo bataraka imbabazi.
Stefan, hakuna yule amemwomba msamaha, lakini moyo wa Mungu ambaye umo ndani yake akasema, Baba, kawasamehe hata kama hawajaomba msamaha.
Hari abantu batazakwaka imbabazi kuko ntibaragera mu rwego rwo kwaka imbabazi.
Kuna watu hawatawahi kukuomba msamaha kwa maana hawajafika kiwango cha kuomba msamaha.
Ariko wageze mu rwego rw'Imana, wageze mu rwego rw'umwuka rwiza, ujye ubababarira.
Lakini wewe umefika kwa kiwango hicho, umefika kwa kiwango cha roho kizuri, kawasamehe.
Wataranyaka imbabazi.
Na hajaniomba msamaha.
Muzi ko na telefone yiwe yamburutse.
Unajua hata simu yake ameweza kuniblock.
Ugize amahirwe yo kubloka, kuko akomeje kohereza ibindi byo byaba ari ibindi.
Ukiwa na bahati anaweza akakublock, kwa maana akiendelea kutuma vingine itakuwa vibaya.
Nyambwira abantu, umuntu ukubloka, buriya mu kubloka umuntu harimo no kwirinda.
Mtu ambaye anakublock, kwa kumblock mtu hata kuna kujilinda.
Umuntu wewe wablotse, nituva hano umuborokore, bwira mugenzi wawe ngo umuborokore.
Mtu ambaye umemblock, tukitoka hapa mtoe kwa blacklist. Mwambie ndugu yako mtoe kwa blacklist.
Ubutumwa burakomeye.
Hii injili ni kubwa.
Tuzamure Imana yacu ibiganza, dukomere Imana yacu amashyi.
Nyosha mikono kwa utukufu. Shangilia Mungu kwa makofi.
Haleluya. Bibiliya iravuga ngo niba bishoboka uruhande rwanyu mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro.
Biblia inasema kama inawezekana kwa ngambo yenu muwe na juhudi ya kuishi na watu wote kwa amani.
Ugire umwete, ubishyiremo imbaraga.
Muwe na juhudi, weka bidii.
Wari waramublotse, ugire umwete, utere intambwe, umubwire ngo kuva none nari naraguhagaritse, ariko kuva none ngize Umwete wo kukwerera imbuto, ngize umwete, ndagusanze, ngeze mu rupango rwawe, ndakomanze, nunkingurira tuzongera tubane.
Yule ulikuwa umemblock, wewe na juhudi, piga hatua, kamwambie siku ya leo nilikuwa nimekusimamisha, lakini tangu leo Nimekuwa na juhudi na kuweza kukuzalia matunda, nimekuwa na juhudi na kupata, nimefika upangoni mwako na kubisha, ukifungua tutaweza kuishi pamoja.
Buriya kubloka umuntu ni uguca ikiraro kibahuza.
Kublock mtu ni kuweza kukata daraja inayounganisha, kwa maana sasa kumtoa kwenye blacklist ni kufika kwa upango wake.
Kumudebloka ni ukugera ku rupango rwiwiwe. Uba wageze ku rupango rwiwiwe, uhaye ukomanga rya jambo riri mu Byahishuwe.
Umefika upango wake, ukiweza kubisha ile neno ambalo liko kwa Ufunuo.
Ndarikunda ririya jambo.
Napenda neno hilo.
Tuzamure Imana yacu ibiganza, dukomere Imana yacu amashyi.
Nyosha utukufu kwa Mungu, shangilia Mungu kwa makofi.
Kandi mvugeho gatoya, hari umuntu wagiye kuvuga ubutumwa,
Acha nizungumzie kidogo. Kuna mtu ambaye ameanza kutangaza Injili,
ngira ngo ri mu Byahishuwe nyuma ari 2:10, 3:10, sinibuka neza, ariko nimbibabwira birasa.
natumai ni Ufunuo 3:10, sikumbuki vizuri, lakini wacha niwaambie kidogo.
Noneho aragenda, yari umuvugabutumwa gushaka kujya mu muhanda,
Akaenda, alikuwa ni mwinjilisti yule wa barabarani, akafika kwenye pango la mtu akabisha, akitafuta kumwambia Injili.
agera mu rupangu rw'umuntu, arakomanga, ashaka kumubwira ubutumwa. Umuntu arakingura akadirisha, arareba abona n'umuvugabutumwa azi wo mu muhanda, yanga kumukingurira.
Mtu akafungua na akafungua dirisha, akaangalia, akaona ni mwinjilisti, akakataa kumfungulia.
Wa mugabo agira ngo none wa muntu ntarimo.
Huyo mume akafikiria huyo mtu hayumo.
Yari afite business card, carte de visite, arayihindura inyuma harya hatanditseho, ashiraho kiriya cyanditseho cyo mu Byahishuwe
Alikuwa na business card na akaweza kubadilisha pahali ya kujiandika, akaweza kuweka maandiko ya Ufunuo ambayo inasema, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na afungue, niingie kwake tuchangie.
kivuga ngo mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye akingure, ninjire iwe dusangire. Afata business card ayishyira munsi y'umuryango.
Akaweza kuchukua ile business card akaiweka chini ya mlango.
Uwo ahaye abwira ko aramubona.
Yule anaambia, anamwangalia,
Niba rya bajya bavuga ngo umubwire ngo ndasinziriye kandi ari maso.
eti umwambie anasinzia na anaona kweli.
Noneho afashe ka carte de visite arakarebye, abona n'umuvugabutumwa nawe azi, yari asanzwe amuzi bien bien, azi n'urusengero rwiwe.
Anaweza kuchukua ile kadi akaangalia, akaona ni mwinjilisti anayemfahamu, alikuwa anamfahamu kweli kweli, akifahamu hata kanisa lake.
Ku cyumweru arikora, ajana business card yiwe nawe, aragenda agera mu rusengero araterana, wa muvugabutumwa arabwiriza, arasoza, nawe afata business card yiwe yandikamo icyanditso kindi cyo mu Byahishuwe,
Jumapili akakuja, akaenda na ile business card, akaenda akafika kanisani akashiriki, ule mwinjilisti akahubiri, akatamatisha, naye akachukua business card yake akaandika maandiko mengine ya Ufunuo,
yandika icyo mu Itangiriro, hamwe ni 3:10, ahandi ngira ngo ni 2:10.
akaandika ya Mwanzo, moja ni 3:10, mwingine ni 2:10.
Arandika ngo numvise imirindi yawe
Akasema, nimesikia miguu yako
ndahunga, ngo kuko nari nambaye ubusa.
na nikatoroka, kwa maana nilikuwa nimevaa uchi.
Murumva uko bimeze?
Mnasikia vile ilivyo?
Ni nko kuvuga burya wazaga imirindi yawe na yo nanze gukingura mbizi, ndahunga kubera yuko I was naked.
Saa zile ulikuwa unakuja, nimeweza kukusikia ukija, nimekataa kufungua nikijua, nikatoroka kwa sababu nilikuwa uchi.
Arakamuheza.
Na akampa ule mwinjilisti, hakujua ni mtu yule.
Wa muvugabutumwa ntiyamenya ko ari wo wa muntu. Bitinze agiye kureba asanga yashubije cya kindi yamubwiye cya Naho iyo udeblotse umuntu ukohereza message, hari igihe ayireba ntayisubize kuko mufitanye beef.
Alipoenda kuangalia akapata amejibu jambo lile amemwambia. Ukiweza kumtoa mtu kwa blacklist na kutuma message, saa zingine anaangalia na asijibu kwa sababu mnabishana.
Nyuma y'icyumweru ukabona yohereje akantu, bivuga ngo kubabarira kwawe kwakinguye amarembo.
Baada ya wiki unaona ametuma kitu. Ni kusema kusamehe kwako imefungua milango.
Umunsi wa mbere yakurebye sine murayumva, yakurebye sine gutya,
Siku ya kwanza amekuangalia hivi akajifanya,
ariko umutimanama we uramubwira ngo warababariwe nawe ubabariye.
lakini dhamiri safi ikamwambia umesamehewa, nawe usamehe.
Ntuzategereze yuko agusaba imbabazi, wowe umushira imbabazi zimugereyo, kuko nawe Imana yagushiriye imbabazi.
Usiweze kungojea ya kuwa akuombe msamaha. Wewe mpelekee msamaha imfikie, kwa maana nawe Mungu amekupelekea msamaha.
Mwibuke wa mwana w'ikirara akiza yasanze se agira imbabazi.
Kumbuka mtoto mpotevu alipokuja amepata baba yake ana msamaha.
Imbabazi ziwe zira.
Ari twe twakunze Imana, niyo yadukunze.
Si sisi tumempenda Mungu, bali yeye ndiye ametupenda.
Kera tukiri abanyabyaha, yatuzaniye imbabazi.
Zamani tukiwa wenye dhambi, akatuletea msamaha.
Imbabazi ze zatugezeho, zadusanze aho twari turi.
Msamaha wake umetufikia, umetupata pahali tulikuwa.
Kubera iyo mpamvu, umuntu utarakwaka imbabazi, nawe umugemurira imbabazi.
Kwa sababu hii, mtu ambaye hajakuomba msamaha,
Cya gatatu cyangwa cya kane,
La tatu ama la nne,
kubabarira ntabwo ari ukwibagirwa.
kusamehe si kusahau.
Hari ayo urabona ngo uzi ko ntarabyibagirwa.
Kuna wengine anasema unajua mimi sijasahau.
Tugira ubwonko bufite gahunda zitameze neza.
Tuna ubongo ambao uko na mipangilio si halali.
Tuza twibagirwa ibidufitiye umumaro,
Tunasahau yale ambayo yana thamani kwetu na tunakumbuka yale ambayo hayana thamani.
tukibuka ibitadufitiye umumaro. Iyo uyu ubwonko bwanje bwari bumeze neza, mugani wa Sonzo,
Huu ubongo wangu ungelikuwa vizuri, ningelikuwa mume wa kweli kweli.
mba ndi umugabo ukomeye cyane. Nza nibagirwa abangabiye, nkibagirwa abambwiye neza, nkibagirwa abambwiye ko nambaye neza, nkibagirwa abambwiye ko mberwa,
Nasahau wale ambao wamenigawia, nasahau ambao wameniambia vizuri, nasahau wale wameniambia nimevaa vizuri, nasahau ya kuwa niko sawa.
nkibuka abantutse nkiri umwana w'imyaka 5.
Nakumbuka wale wamenitusi nikiwa na mtoto wa miaka 5.
Wa muntu wanyise shahu ari mutoya, ari kumwe na se.
Yule ambaye amenitusi akiwa na babake.
Urabona kukwita shahu ari mutoya kuko ari kumwe na se,
Kukuita tusi akiwa na babake, ukimwona unasema huyu mtu amewahi kunidharau.
wamubona ukamuvuga ngo uyu muntu yigeze kunsuzugura. Wa wundi wakwise imbwa kandi utaramubona, uyu muntu yanyise imbwa.
Yule ambaye amewahi kukuita mbwa na hujabwega, huyo usahau.
Niko imitima yacu imeze y'ubwonko.
Ndivyo mioyo yetu ilivyo.
Kubabarira ntibivuga ko wibagirwa.
Kusamehe haimaanishi utasahau.
Abagore benshi bagira memoire neza mu nyigisho z'urushako nzabivuga.
Wanawake wengi wana memory. Nikija kwa mafunzo ya boma, anasema mwezi wa 9 siku tarehe 2 mwaka wa 2014, hilo neno umelisema tena.
Azakwira mu kwezi kwa 9 ngo ku minsi 2 ngo muri 2014, ngo iryo jambo kandi wararivuze. Kuribuka ibyo mu kwezi kwa 9
Unakumbuka mwezi wa 9 katika miaka hiyo yote?
muri iriya myaka, nje n'ibya mu gitondo sinkibyibuka.
Mimi hata asubuhi sikumbuki.
Ngo ugiye kwiyobagiza,
Unataka kujifanya
ngongeye kuvuga rya jambo kandi narivuze ryari?
umesema tena neno hili.
Umwaka ushize mu kwezi kwa 4 warivuze.
Nimesema lini? Mwaka uliopita mwezi wa 4 hujasema.
Ngo wongeye kwambara ya shati kandi nyiheruka ryari?
Umevaa shati ile tena. Kwa nini nimevaa ile tena lini?
Ngo mu cyumweru cya gatatu cy'ameza ndi wayambaye.
Wiki ya tatu ya meza hujavaa.
Bagira memoire bene aba bantu.
Wana memory watu kama hawa.
Rero kubera yuko batibagirwa, hari igihe n'ibyo mwababariranye byongera kuza, ukamwana ndetse iki kintu ugaruye ni iki?
Kwa sababu hawasahau. Kuna saa zingine na yale mmesameheana ni yanakuja. Unasema je, hiki umeleta ni kipi?
Sinakibabariye ba, sinacakiye imbabazi.
Si nimeshasamehe? Si nimeshaomba msamaha?
Rimwe na rimwe wanaka n'imbabazi, akakubwira ngo aka kanya kera watse imbabazi.
Moja kwa moja ukiomba msamaha, anakuambia saa hii tayari umeomba msamaha.
Abashaka ngo navuga kuri mu ikosa, ubanze utsindagire uje hasi, umare nk'iminsi 2 utaravuga, uzimubwira ngo mbabarira, akubwire ngo waracari vuba, mbabarira aka kanya.
Anataka akisema upo makosa, kwanza uende chini, umalize siku 2 bila kuongea, mwambie nisamehe, akuambie bado mapema, nisamehe. Saa hii ndivyo watu wengi walivyo.
Niko abantu benshi bateye. Ariko kubabarira ntaho bihuriye no kwibagirwa.
Lakini kusamehe haiambatani na kusahau.
Kuba utaribagiwe ntibivuga ko utagomba kubabarira.
Kwa kuwa hujasahau haimaanishi ya kuwa hufai kusamehe.
Kubera yuko kucyibuka, kubera kucyibuka niyo mpamvu ugomba kubabarira.
Kwa sababu unakumbuka, ndio maana unafaa kusamehe.
Bya bindi wibagiwe nta n'impamvu yo kubibabarira, ntukibifite.
Yale uliyosahau hakuna sababu ya kusamehe, kwa sababu huna.
Ariko bya bindi uhita ubona byabaye nka none, ni byo ugomba kubabarira.
Lakini yale unaona imefanyika kama leo, ndiyo unafaa kusamehe.
Aho memoire yacu iba si we imbabazi zacu ziba.
Pahali memori yetu ilipo, si hapo msamaha wetu ulipo.
Memoire yacu ni Imana yonyine ijera.
Memori yetu ni Mungu peke yake ambaye anaweza
Uza wibagirwa ibigufitiye umumaro,
unakumbuka unasahau yale ambayo yana thamani kwako, unasahau password ya simu yako,
uza wibagirwa password ya telefone yawe, ukibagirwa password irimo amafaranga ya MoMo, M-Pesa.
unasahau hata password ambayo iko na M-Pesa.
Kurabona washatse kwibuka ibyo si wakomeza kwibuka ba, ariko ukamubyibagira, ukazahamagara ngo mwana we ngo nyibutsa password yanjye.
Si vitu hizo ndo unafaa kukumbuka, lakini unasahau. Unaita eti mtoto wangu njoo unikumbushe password,
Ariko umuntu wakubwiye ngo urasa nabi umunsi umwe, cyangwa akubwira ngo nta bwenge ugira, urabufite kandi urabizi, kuratekereza kandi uruzuye, ariko ukamuvuga ngo yarantutse, ngo ndacabyibuka.
lakini mtu ambaye amekuambia unafanana vibaya, ama anakuambia una akili, una akili, unajua, unafikiria umejaa, lakini unasema amenitusi, ni nakumbuka bado.
Uyu mwanya wibagirwe kukibyibuka, nunibuka kubyibuka ubirenge ubabarire.
Wakati huu sahau, kwa kuwa unakumbuka na kukumbuka kwa unakumbuka, pita usamehe.
Ijambo ry'Imana ryavuze ngo utubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe tubabarira abaduhemukiye.
Neno la Mungu limesema utusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe wale waliotukosea.
Dukomere Data,
Shangilia Bwana kwa makofi.
nubwo utibagiwe
Hata kama hujasahau, samehe,
ubabarire, kuko kwibagirwa
kwa maana kusamehe,
biva ku Mana n'uburyo yaremye ubwonko bwawe.
kusahau ni inalingana na vile Mungu ametengeneza ubongo wako.
Kubabarira Ni kwa zamu yako, biri ku ruhande rwawe.
Kusamehe Ni kwa zamu yako.
Cyakangahe?
La ngapi?
Cyakane.
4.
Ntibivuga kutababaye,
Haimaanishi ya kuwa hujaumia.
ntibivuga kutakinababaye.
Eti haisemi ya kuwa eti saa hii hujaumia.
Umuntu ntababarira kubera yuko atababaye cyangwa atakibabaye.
Mtu hasamehi kwa sababu hajaumia ama hajaumia kwa sasa.
Umuntu benshi bazavuga ngo urabona ngo ni ukuri ngo jewe sinababaye, ngo ariko ndakubabariye.
Anaona kwa kweli mimi sijaumia, lakini nakusamehe.
Uburyarya.
Hiyo ni unafiki.
Niba utarababaye ntugomba no kubabarira.
Kama hujaumia hufai hata kusamehe.
Haza hababarira uwababaye, utarababaye ntazababarira.
Anasamehe aliyeumia, asiyeumia hata samehe.
Niba warababaye niyo mpamvu nyine ituma ugomba kubabarira, kuko uwababaye nyine ni we ugomba kubabarira.
Kama umeumia, ndiyo sababu unafaa kusamehe, kwa maana yule ameumia ndiye anafaa kusamehe, hata kama vile ameniumiza.
Mbona ukuntu yambabaje iyi nyine, kubera yuko yakubabaje niyo mpamvu ugomba kumubabarira.
Kwa sababu amekuumiza, ndiyo sababu unafaa kumsamehe.
Ntubishakire ahandi.
Usitafute mahali kwingine.
Kuba yarakubabaje ni byo, kuba ukibyibuka ukababara ni byo.
Kwa kuwa amekuumiza ni kweli, kuwa unakumbuka na unaumia ni kweli.
Hari umugore wigeze kuza kundeba, ambwira ukuntu umwana yareze
Kuna mwanamke amewahi kuja kuniangalia, akaniambia jinsi mtoto aliyemlea wa ndugu yake mkubwa
wa mukuru wiwe yigeze kumutuka uburozi.
amewahi kumtusi eti ana uchawi.
Arambwira ngo ikuntu yambabaje, ngo sibikunda yuko nanamubabarira.
Akasema jinsi nimeumia, sijui kama naweza hata kumsamehe.
Ndamubaza impamvu, arambwira ngo nuko nababaye.
Nikamuuliza, akasema kwa sababu nimeumia.
Ndamubwira ngo kuba warababaye nyine niyo mpamvu ugomba kubabarira.
Nikamwambia kwa kuwa umeumia ndiyo sababu yako ya kusamehe.
Ntiyababarira utarababaye.
Hasamehi asiyeumia.
Muragira ngo Yesu ntiyarimo ababara hariya?
Nadhani Yesu hakuwa anaumia hapo.
Yari yambaye umubiri w'abantu 100%.
Alikuwa anavaa mwili wa mtu 100%.
Bamurangiza sipongo akababara, bamucumita imisumari akababara, bamukubita bakora akababara, bamupfura ubwanwa akababara, Stefano bamutera amabuye akababara.
Walikuwa wanamnywisha anaumia, wakimpiga misumari anaumia, wakimpiga fimbo ya bakora anaumia, wakiweza kumtoa ndevu anaumia. Stefano alipompiga kwa mawe akaumia, lakini akasema Baba, kawasamehe kwa umio.
Ariko aravuga ngo Data ubababarire, ububabare ntibutanga excuse yo kutababarira, ahubwo ububabare niyo mpamvu yo kubabarira.
Maumivu haiwezi kufanya usisamehe, bali maumivu ndiyo sababu ya kusamehe.
Kubera yuko yakubabaje ugomba kubabarira.
Kwa maana amekuumiza, ndiyo maana yako ya kusamehe.
Icya gatanu, kubabarira ntibivuga kugarurira umuntu icyizere.
5, kusamehe haimaanishi ya kuwa umrudishie mtu imani.
Trust.
Ya, imani.
Yego. Bwira mugenzi wawe ngo kubabarira
Mwambie ndugu yako kusamehe, hiyo ni automatic.
ni automatique. Icyizere kirubakwa.
Imani hujengwa.
Tuzamure Imana yacu ibiganza, tubizamure cyane, tubizamure kandi dukomere Imana yacu amashyi.
Nyosha mikono, tumuinulie mikono, tumuinulie mikono. Shangilia Mungu kwa makofi.
Hari ikintu njya nibaza, wa mugoroba w'i Getsemani iyo bahusha Yesu ntibamufate,
Kuna kitu ambacho najiuliza, ile jioni ya Getsemani, kama Yesu angelienda wasimshike, Yuda angeliendelea kuwa mweka hazina.
Yuda yari gukomeza ku kigega. Ndakeka yuko atari gukomeza.
Natumai hangeliendelea.
Na bagenzi bari babwiye Yesu ndi uyu muntu ntitwari tumuzi.
Na hata ndugu zake wangeliambia huyu mtu hatukuwa tunamjua.
Mbere yuko Yesu avuga irindi jambo, ikigega bari kukimwambura kandi byari kumugora kukimusubiza.
Mbele Yesu aseme jambo lingine, hazina wangelimvua na ingelikuwa vigumu kumrudishia.
Ariko kumubabarira, kurya yazaba ngo uwo duhuriza mu ndobo déjà yari yamubabariye,
Lakini kumsamehe, vile alikuwa anasema yule ambaye ataweza kupatana kwa sani, already alikuwa ameshamsamehe.
ariko icyizere kirubakwa.
Lakini imani hujengwa.
Yambwira abantu, umuntu nakwiba kabiri, nakwiba ubwa mbere ni accident, nakwiba ubwa kabiri uzaba urangaye, nakwiba ubwa gatatu uzaba uri injiji.
Naambia watu, mtu akikuiba mara ya pili, akikuiba mara ya kwanza, hiyo ni accident. Akikuiba mara ya pili, utakuwa umezubaa. Akikuiba mara ya tatu, utakuwa mpumbavu.
Nsubiremo, umuntu nakwiba ubwa mbere ni accident.
Acha nirudie. Mtu akikuiba mara ya kwanza, hiyo ni bahati mbaya.
Tukibiriya turavuga ngo accident haina macho, nta kuba amaso kugira ngo batakwiba.
Tukiwa huko tulikuwa tunasema bahati hawezi kuwa macho iti usiibiwe.
Nakwiba ubwa kabiri hari ukuntu warangaye, usa naho wibagiwe, wibagiwe ko agira akaboko katari kagufi, pour ne pas dire karekare.
Akikuiba mara ya pili, utakuwa mtu amezubaa, ni kama umesahau. Umesahau ya kuwa anaiba, kwa ana mkono mrefu wa kuiba.
Nakwiba ubwa gatatu uri injiji.
Akukuiba mara ya tatu, wewe ni mpumbavu.
Ariko nubwo yakwibye ubwa mbere n'ubwa kabiri n'ubwa gatatu n'ubwa kenshi, mubabarire.
Lakini hata kama amekuiba mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu na mara ya mingi, msamehe.
Niko ijambo ry'Imana rivuga.
Ndivyo neno la Mungu limesema.
Petero abaza Yesu, mbese umuntu nampemukira mubabarire kangahe?
Petro akamuuliza Yesu, je, mtu akiweza kunikosea nimsamehe mara ngapi?
Yesu atarasubiza ahita avuga ngo karindwi.
Yesu kabla kujibu akasema 7.
Ahita avuga wenyine ngo karindwi.
Akasema 7.
Yesu aramubwira ngo sinkubwira karindwi, karindwi 70.
Yesu akasema sisemi mara 7, mara 7, 100 mara 7.
Bivuga iki?
Ni kumaanisha nini?
Ntitubara inshuro zo kubabarira, ariko icyizere, process mu Muzi process mwayimenye?
Hatuhesabu mara ya kusamehe, lakini tumaini, Mnajua mchakato?
Nari nabivuzeho ku manywa.
Nilikuwa nimesema asubuhi.
Ni ukuvuga ngo umuntu kugira ngo nzamusubize uburenganzira bwose, niba ari umukontabule nzongere mubitse.
Mtu ili nimrudishe haki yake yote, kama ni mweka hazina niweze tena kumrudisha.
Umunsi wa mbere namubwiye ibanga ararivuga, nzongere mubwire irya kabiri.
Siku ya kwanza nimemwambia siri akasema, eti nimwambie mara ya pili.
Abahungu bazaba batubwira ibintu biremeye.
Vijana hutuambia mambo mazito.
Akavugana n'umukobwa, bagapanga, bagiye gusohora save the date, umukobwa akavugana n'undi muhungu, yamubwira ngo ko bambwiye runaka, ngo ni ukuri sinzi uko byari byagenze, Bakabikarangira, bakongera bagatangira, bukongera bukaba nk'ubwa kabiri, yamara agakomeza ngo bazashakane.
Anaongea na msichana, wanapanga, wakienda kutoa save the date, Msichana anaongea na kijana mwingine, eti wameniambia fulani, sijui vile ilikuwa imeenda, na inaishia hapo. Wanaanza tena upya, inakuwa mara ya pili, eti waendelee kuoana.
Uri naïf,
Wewe unajipenda.
kuko umuntu ukubeshe bwa mbere n'ubwa kabiri, icyizere kiba cyamaze kujya hasi.
Mtu ambaye amekudanganya mara ya kwanza na mara ya pili, tumaini imeshafika chini.
Kugira ngo kizongere kizamuke bisaba igitangaza.
Ili iweze tena kuinuka lazima ujukumike.
Simvuge ngo uzahore ukenga abantu, ariko banza ukore test nibura, kuko umuntu aho umufatiye ngo mbabarira, hanyuma ugahita uvuga ngo dukomeze nk'ibisanzwe, yari amaze gushyira ukuboko mu mufuka, hanyuma ukongera ukawurangaza, ikizakubaho.
Sisemi uendelee kuwashuku watu, lakini uweze kufanya test. Vile umemchukua eti nisamehe, alafu eti tuendelee kama kawaida. Alikuwa ameshaweka mkono mfukoni, alafu tena unaiachilia. Kitakacho kufikia, Biblia inasema ukikosa hekima nitakuachilia.
Bibiliya iravuga ngo nubura ubwenge nzakureka, nubura ubwenge ubwoko bwanje burazira kutamenya, burazira ubujiji.
Ukikosa hekima taifa langu kwa ajili ya kutojua mnaadhibiwa kwa sababu ya kutojua, lakini kusamehe hakuna excuse.
Ariko kubabarira nta excuse n'imwe ihari. Nakwaka imbabazi, natakwaka imbabazi, numureba gusa uvuge ngo ndakubabariye, kuko kubabarira ni wowe bikiza.
Akikuomba msamaha, asipokuomba msamaha, ukimwangalia pekee sema na kusamehe, kwa maana kusamehe ni wewe inaponya.
Dukomere Imana yacu, haleluya.
Shangilia kwa makofi.
Hari amakoti abiri atarayanje nkunda cyane.
Kuna koti mbili ambazo si zangu sipendi.
Iya mbere avuga ngo kubabarira ngo si igikorwa cy'abanyantege nke, abanyambaraga nibo bonyine bazababarira,
Ya kwanza ambayo inasema kusamehe si tendo la wadhaifu. Wenye nguvu ndio ambao wanasamehe.
abanyantege nke bahorana inzigo.
Wale wadhaifu wanaendelea kuwa na fitina,
Nzamubona abanyantege ntiboja muri politiki.
hawawezi enda kwa siasa.
Muzarebe abanyapolitiki baza bashwana n'umuntu, bwaca mu gitondo bakuzura, undi munyantege ngo agahora kureba gusa ya shusho ya kera.
Angalia wanasiasa wana achana na mtu mpaka asubuhi wanakuwa marafiki. Mwingine yeye anaendelea kuangalia ile sura ya zamani.
Quote ya kabiri ikavuga ngo kubabarira ngo ni igihembo umuntu yiheza.
Ya pili, msemo wa pili nasema kusamehe ni malipo ambayo mtu anajipea.
It is a gift you give to yourself.
Hiyo ni malipo mtu anajilipa.
Iyo utababariye umuntu urababara, ni wowe bigiraho ingaruka.
Usipomsamehe mtu unaumia, wewe ndio itaweza kuumiza.
Iyo ubabaye utababariye ngo ni nko kunywa isumu ugategereza ko undi ari wupfe.
Ukiumia bila kusamehe ni kama kunywa sumu na kungojea eti mwingine ndiye afe.
Mu yandi magambo, uko watinze kubabarira urimo urakamira umubabaro n'agahinda n'umujinya n'inzika, uko ugenda uzishiramo ko biragenda bikunyoha bikurya, utegereje ko runaka ari upfa.
Kwa maneno mengine, vile umekaa sana kusamehe, unaendelea kuendelea kuweka huzuni na hasira na hata kuweka chuki. Vile unaendelea kujiweka, inaendelea ikikumaliza. Unangojea fulani afe, lakini ukimsamehe unasafisha moyo wako, unafanya usafi kwa moyo wako, umekuwa mpya ndani yako.
Nyamara iyo umubabariye uba ukoze isuku mu mutima wawe, uba ukoze isuku mu mwuka wawe, uba ubaye muzima muri wowe. Iyo umurebye uvuga ngo yakoze biri, ariko nakoze ibirenze, yakoze amakosa, yakoze icyaha, natanze imbabazi.
Ukimwangalia unasema amefanya hivyo, lakini nimefanya zaidi. Amefanya makosa, amefanya dhambi, nimeweza kupeana msamaha.
Bibiliya iravuga ngo là où le péché a abondé, la grâce a surabondé.
Biblia inasema pahali dhambi zimekuwa nyingi, lakini neema imekuwa nyingi.
Aho icyaha cyagwiriye, ubuntu bwarasaze.
Pahali dhambi imekuwa nyingi, lakini neema imekuwa zaidi.
Nakuzamurira icyaha, umuzamurira ubuntu.
Akikuinulia dhambi, uinulie neema.
Yewe dukomereza, haleluya.
Shangilia Bwana kwa makofi.
Kubabarira, abwira mugenzi ngo kubabarira.
Ambia ndugu yako kusamehe.
Kubabarira mu bakristo
Kusamehe katika Wakristo.
ntabwo ari ukuvuga yuko umuntu atishura. Ibi na byo mbivuge, ndabaha n'urugero rwa Bibiliya.
Wacha haya pia niyaseme, na nitawapa mfano wa Biblia.
Umuntu aza yambara inkweto ya mugenzi we yarayitije,
Mtu anavaa kiatu ya nduguye akiwa amejiazimu, akimwambia nakusamehe,
yamubwira ngo ndakubabariye, akaza akomeza kuyambara, akaza kuyisirimba na hano
na anaendelea kuivaa na kuja kucheza nayo hapa, eti wamenisamehe.
ngo barambabariye. Bwira mugenzi wawe ngo kubabarira ni igikorwa cyo mu mwuka, kwishura ibyo wajanye ni ngombwa.
Ambia ndugu yako kusamehe, hiyo ni tendo la kiroho, lakini kulipa yale umebeba ni lazima.
Hari abantu bagwejeje umwenda hano, Wamubabarira, ariko umubwire ngo igihe ntakubwiye yuko nguhariye umwenda, unzanire izanje, unzanire izanje.
Kuna watu ambao wana deni hapa, umsamehe, lakini mwambie, wakati sijakuambia nimekuachia deni, leta deni yangu kweli.
Muza mwibuka ko Yesu yigeze gusura umuryango umwe mu miryango mike yasuye,
Mnakumbuka Yesu amewahi kutembelea jamii moja katika zile ndogo, akaweza kufika kwa Zakayo mfupi.
agera kwa Zakayo mugufi. Amaze kugera kwa Zakayo mugufi, Zakayo aramubwira ngo ngiye gukora ibintu nka bingahe?
Alipofika kwa Zakayo, Zakayo akasema naenda kufanya vitu kama ngapi?
Icya mbere, ndatanga icya cumi.
La kwanza, nitatoa fungo la 10.
Yatanze kangahe ku icumi?
Ametoa mara ngapi?
Kane.
4.
Icya kabiri, buri muntu wese nambuye ndamukubira ngira ngo kane na byo.
Ya pili, kila mmoja ambaye nimeweza kumpokonya mali yake nitaweza pia kumzidishia mara 4.
Hanyuma biravuga iki?
Alafu inamaanisha nini?
Buriya yari yakijijwe, kuko na Yesu yarabihamije, aravuga ngo kwa Zakayo agakiza katashywe mu rugo.
Alikuwa ameokoka, kwa maana Yesu pia amehakikisha, akasema kwa Zakayo, wokovu imekuja kwako.
Yakijijwe, yababariwe, ni Yesu wamubabariye wenyine, andirekite kashi ari wiwe.
Ameokoka, amesamehewa, ni Yesu amemsamehe peke yake, yupo kwake.
Ariko aramubwira ngo ibyo abandi wambuye ubisubizeyo, ntutunge ibintu by'abandi mu byawe, usobanure inka z'abandi n'izawe.
Lakini akasema ya wengine uliopokonya karudishe, usikae na mali ya wengine kwa ndani yako, weza kutenga ya mali ya wengine na yako.
Umuntu azaja mu rusengero yarari inka z'abakazana zose,
Mtu anaenda kanisani akiwa amekula ng'ombe za kweza na anasema nimeomba msamaha, na akakaa nazo zinaendelea kuzaa ndani ya zake.
akamavuga ngo natse imbabazi, akama azitunga ari inyana z'ishashi, zigakomeza kubyarira mu ziwe, mukazana aba bafite ibibazo cyangwa murumuna we cyangwa we.
Unapata ana tatizo kweli.
Ubukristo butuzuye.
Ukristo ambao haujakamilika.
Niwaka imbabazi uzakiranuka imbere y'Imana, ariko uzakiranuke n'imbere y'abantu.
Ukiomba msamaha weza kuwa mwenye haki mbele za Mungu, lakini uwe mtakatifu mbele ya watu.
Nubura n'ubwishu bw'abantu, uzamubwire ngo banza umbabarire.
Ukiweza kupata, ambia mtu sijapata ya kukulipa, lakini ya pili sijapata ya kukulipa, nikiweza kulipa nitakulipa.
Icya kabiri, unyihangane sindabona ubwishu. Nimba ushobora kwishura nzakwishura. Ku Mana narababariwe, ariko n'imbere yawe.
Mbele ya Mungu nimesamehewa, lakini mbele zako.
Nibutse Pawulo ari muri gereza i Roma, haza umuntu witwa nde?
Nakumbuka Paulo yupo gerezani Rumi, kukakuja mtu ambaye anaitwa nani?
Onesimo.
Onesimo.
Onesimo amusurayo, narahageze i Roma ahantu yari afungiye.
Onesimo akamtembelea. Nimefika huko Rumi pale alikuwa amefungiwa.
Umuntu umugide wahanyerekaga arambwira ngo nta Petero yari, Pawulo yari ari umunsi atanga urwandiko rwa Onesimo rwa Filimoni.
Yule ambaye alikuwa ananiongoza akaniambia Paulo alikuwa hapa siku ameweza kupeana nyaraka kwa Onesimo.
Ndamubwira nti sinari nzi ko ibyo byose amadetayo yazi, ndabikunze.
Nikamwambia siku anajua kama unajua haya.
Aravuga ngo Onesimo uyu ngohereje mbere ntiyakugiriraga umumaro, yaranaguhemukiye, ariko nongeye kumukohereza.
Akasema Onesimo ambaye anawatumia alikuwa anakufaidi mbele, hakuwa anakufaidi hapo mbele, lakini namtuma mara tena.
Mpuye nawe i Roma muri gereza, namubwiye ibya Kristo, namubwiye ko ubuntu buzana agakiza, arakwakira arakizwa.
Nimepatana na yeye Rumi katika gereza, nimemhubiri ya mambo ya Kristo, nikamwambia neema anayoleta wokovu, na akapokea akaweza kuokoka.
Amaze gukizwa ni we nongeye kukohereza Filimoni we, mukohereje ari mwene data, ariko niba hari inzo yagukoreye ubimbareho, ubimbareho, ndamwishyurira.
Na baada ya kuokoka, yeye ndiye anakutumia Filemoni, na mtume akiwa ni ndugu yangu, lakini kama kuna yale amekufanyia yahesabie kwangu mimi, nitaweza kumlipia.
Ntumubabarire mu magambo gusa, umwenda wose unyohereze fagitire.
Usiweze kumsamehe kwa maneno, bali deni lote uweze kunitumia.
Kubera iki?
Kwa nini?
Kubabarira na reparation biratandukanye.
Kusamehe pamoja na kuweza kureparate ni tofauti.
Uzi ko tujya tubabarira abantu baduhemukiye,
Tunasamehe watu ambao wametusaliti, wametukosea,
inzego z'ubutabera zikabakurikirana, muri justice bakabakurikirana.
lakini justice wanawafuatilia.
Noneho tukajya tubara ngo se ngo uko bamubabariye ngo ni gute bamukurikirana?
Je, unasema mbona wamemsamehe, sasa ni kwa nini wanamfuatilia tena?
Oya, icyaha yakoze wowe umubabarire, leta ikora ibyo igomba gukora,
Dhambi aliyofanya wewe msamehe, serikali ifanye kazi yake,
wowe umubabarire, ariko umuryango umwishurire.
msamehe wewe, lakini jamii imlipie.
Yego. Cya nyuma wenda mu bitari kubabarira, mvuge nka bitatu mbabarira nsoza.
La mwisho kwa kutokusamehe, niseme tatu kwa kusamehe.
Kubabarira ntabwo ari ukwiyunga.
Kusamehe si kujiunga.
Tubije gute kandi?
Eti imekuja.
Forgiveness does not mean reconciliation.
Kusamehe haimaanishi kujiunga.
You don't reconcile automatically because you've forgiven.
Hamuwezi kuungana eti kwa sababu mweza kumsamehe.
Forgiveness is one step.
Kusamehe hiyo ni ya kwanza, alafu sasa kuungana itakuja baadaye.
Then reconciliation will come after. Kubabarira ni intambwe ya mbere ibanziriza kwiyunga.
Kusamehe ni hatua ya kwanza ambayo inaanzia kuweza kujiunga.
Ushobora kubabarira umuntu utaranashaka ko mwicarana.
Unaweza ukamsamehe mtu na hata hujataka mkae pamoja.
Ushobora kubabarira umuntu utaramenya ko yakoze n'amakosa.
Unaweza ukamsamehe mtu na hata hujajua kama amefanya makosa.
Ushobora kubabarira umuntu utazi n'aho ari.
Unaweza ukamsamehe mtu na hata hujui ako wapi.
Ushobora kubabarira umuntu mutazigera mukongera guhura.
Unaweza ukasamehe mtu na ambaye hamtawahi kupatana.
None nk'umuntu ugandagiye ndi mu ndege, nari muri Turukiya, ngomba kumubabarira ako kanya.
Sasa mtu ambaye amenikanyaga tukiwa kwa ndege, Nikiwa katika Turkia naweza kumsamehe wakati huo.
Ni ryari tuzongera kwiyunga?
Ni lini tutaweza kupatana na yeye?
Ariko hari umujama duturanye, nomuhamagara.
Lakini akiwa ni jamaa ambaye tunakaa pamoja, naweza kumuita.
Intambwe ya mbere ni ukubabarira.
Hatua ya kwanza ni kusamehe,
Ngohereza ka gafunguzi wiwe, ngakomanga iwiwe, niyemera gukingura, urugendo rwo kwiyunga ni bwo rutangira.
na nitume kifungo hiyo kwake na nibishe kwake. Akikubali kufungua, safari sasa ya kujiunga pamoja ndipo inaanza.
Kwiyunga ni urugendo, kubabarira ni must.
Kujiunga ni safari, kusamehe ni lazima.
Ntitugira umwanya wo gutekereza kuzababarira, tugomba kubabarira tout de suite.
Hatuna muda wa kufikiria kwa kusamehe, lazima tusamehe saa hiyo.
Bibiliya iravuga ngo mwene data naguhemukira, ngo nurakara izuba ntirikarenge, izuba ntirikarenge.
Biblia inasema ndugu yako akiweza kukukosea na ukikasirika, jua lisichwe, jua lisichwe.
Kubabarira ni ako kanya.
Kusamehe ni wakati huo.
Umukristo agomba guhora ababarira,
Mkristo anafaa kuendelea kusamehe, lakini kujiunga ni safari ambayo unaandaa
ariko kwiyunga ni urugendo utegura. Rimwe na rimwe hazamo n'abamediators cyangwa abahuza.
moja kwa moja. Hata kunaweza ukaja wale ambao wataunganisha.
Ukavuga nti wowe uri umujama wiwe, n'undi ni umujama wiwe, duhuye tukaganira, muzabanze mugenderere, tangire urugendo rwo kwiyunga.
Unasema wewe ni rafiki yake, huyu rafiki yake, tukiungana alafu tuongee, mumtembelee kwanza na tuanze safari ya kujiunga.
Ariko kubabarira n'ako kanya.
Lakini kusamehe ni wakati huo, wakati huo jioni hii Mungu akupe nguvu za kusamehe.
Uyu mugoroba Imana iguha imbaraga zo kubabarira. Uyu mugoroba Imana igere mu mutima wawe, hagire imiryango ikinguka, hagire ibintu bihinduka.
Jioni hii Mungu afike moyoni pako, milango ifunguke, vitu zibadilike.
Dukomere data Yesu.
Haleluya, shangilia Mungu kwa makofi.
Narimo mvuga ibintu kubabarira bidasobanura,
Nilikuwa nasema maana ya kutosamehe.
kavuga utuntu nka tungahe kubabarira bisobanura.
Wacha niseme vitu ambazo zinamaanisha kusamehe.
Icya mbere ni amahitamo.
La kwanza ni maamuzi.
Kubabarira ni amahitamo watekereje ukavuga ngo kuva none nemeye kuva mu kintu cambayeho cambase,
Ni maamuzi. Ukiwa umefikiria na kusema tangu leo nimekubali kutoka kwa kitu ambacho kimenitawala,
feelings zose zambwiraga ko umuntu yampemukiye,
ile kujihisi ya kuwa mtu alikuwa amenikosea na jinsi nilikuwa namwangalia na jinsi nilikuwa, tangu leo nimechagua ili iende kabisa.
n'uburyo namurebaga n'uburyo namufataga, kuva none mpisemo to let it go, mpisemo none kumubohora.
Nimechagua kumwacha awe huru, lakini ni vigumu.
Ariko biragoye. Umugore yigeze ambwira amagambo, arambwira ngo umugabo wiwe yabyaye abana batatu hanze mu myaka 4 ya mbere y'urushako rwabo, ku bagore batatu batandukanye.
Mke amewahi kuniambia maneno, akaniambia mumewe amezaa watoto watatu nje ya boma, miaka 4 ya kwanza ya kuona kwao, kwa wake watatu tofauti.
Arambwira, nari nayigisha inyigisho i Burundi kera muri 2012,
Akaniambia nilikuwa nafunza mafunzo katika mwaka wa 2012.
arambwira ngo kurumva uwo muntu ni umubabarira.
Akasema, je, mtu huyo anaweza mkumsamehe?
Turaganira, musigira nimero ndagenda.
Tukaongea, nikamwachia namba nikaenda.
Nyuma y'imyaka 7 aranyandikira, arambwira ngo narabigerageje, ngo hari umusaruro byatanze.
Baada ya miaka 7 akaniandikia, akaniambia nimejaribu, eti kuna mazao imetoa.
Bitinze ejo bundi abantu bava mu Burundi benshi bahunga, mbona ngezeho i Kigali, azana n'umugabo wiwe, arambwira ngo muri ba bana nakubwiraga, umwana wa kabiri yabyaranye n'umwe muri ba bagore, ni we udutunze muri uru rugo, ni we wishura ubuzima bwacu bwose.
Ilipokaa watu walipotoka Burundi wakikimbia, nikaona amenifikia Kigali, akaja na mumewe, akaniambia kwa wale watoto ambao nilikuwa nakwambia, mtoto wa pili ambaye amezaa na wake hao ndiye ambaye anatufanya tuishi kwa boma hili, ndiye ambaye anatugharamia.
Umwana wa gatatu yafashe barumuna biwe babyaranye n'uwo mugabo, yabajanye hanze muri Canada, nibo batunze.
Mtoto wa tatu ameweza kuchukua ndugu zake amewapeleka Canada, ndiye anawafanya waishi.
Arambwira ngo iyo utambwira kubabarira wa munsi, nari nafashe gahunda yo gutandukana nawe burundu.
Akasema kama ungeniambia nisamehe, nilikuwa nitengane na yeye.
Uyu munsi ari njyewe n'aba bana nabyaranye nawe, nta muntu wari kuba afite ubuzima.
Siku ya leo ikiwa mimi na hawa watoto nimezaa na wao, hakuna mtu ambaye angelikuwa na maisha.
Ariko kuva umunsi nemera kubabarira, ubuzima bwarahindutse.
Lakini siku nimekubali kusamehe, maisha yakabadilika.
Kubabarira kubohora umutima wawe, kubabarira gukingura imigisha y'iwawe, kubabarira urufunguzo.
Kusamehe ni kuweza kufanya uhuru moyo wako. Kusamehe inafungua baraka ya kwako. Kusamehe ni kifunguo,
Ni amahitamo umuntu ahitamo bitoroshe,
ni maamuzi mtu anachukua, lakini si rahisi, na hata kuna mchakato.
ndetse harimo ka process. Uzi impamvu harimo ka process?
Unajua kwa nini kuna mchakato?
Ni uko iyo umaze kumubabarira hari igihe akora utundi, yakora utundi ugashaka kudukonekita.
Ni kwa sababu ukishamsamehe, saa zingine anafanya mambo mengine. Akifanya mambo mengine, unataka sasa kuyarudisha, kuconnect.
You connect the dots, ukavuga ngo impamvu namubabariye kari yatangiye kunkandagira, yambonye mu bwonko.
Una connect yale ambayo amefanya. Unasema sababu nimemsamehe hii, ameanza tena kunikanyaga, ameniona kwenye ubongo.
Siko abagore baza bavuga, narakubabariye watashe nijoro utinze, narakubabariye wabyariye mu nini, none ni uku nguku ugiye kugenda.
Si ndivyo wanawake wanasema? Nimekusamehe ukija usiku sana, nimekusamehe ukiwa umezaa nje, sasa umeanza hivi hivi.
Bisaba harimo ka process.
Lazima kuwe na mchakato.
Ni ukuvuga ngo igihe wibutse yuko wababariye
Saa zile umekumbuka kuwa umesamehe, una nguvu.
ugira imbaraga, igihe yongeye kugukomeretsa wibuka n'ibyo wababariye bikaba bishasha.
Saa zile amekuumiza tena, unakumbuka na yale umesamehe, na iwe mapya.
Ariko cya cyemezo wafashe ugomba kugikomeza.
Lakini ile maamuzi umechukua lazima uweze kuishika.
Ni amahitamo akomera.
Ni maamuzi kweli kweli.
Ikindi kandi ni ukuvuga ngo kuva none mpisemo guhamba uburakari,
Jambo lingine ni kusema tangu leo nimeweza kuzika hasira, ni kuweza kuzika hasira.
icyo bita anger na bitterness. Ingo nyinshi buriya zirimo bitterness n'uburakari.
Boma nyingi zimo vita na hasira.
Nagiye muri Canada mu mwaka ushize, ibyo byose nimivuga ntimumenye uwo ari we.
Nimeenda Canada kwa mwaka uliopita, nikisema hamtamjua.
Umuntu arambwira ngo
Mtu akaniambia
afite ikibazo,
eti ana tatizo,
umugore yaramuhamagaye mu gitondo aramubwira ngo ashaka basangira ikawa,
mke amempigia asubuhi akamwambia anataka wachangie kahawa.
baricara ahantu, umugore afata shokora, umugabo afata ikawa, agira ngo agiye kumubwira inkuru nziza, aramubwira ngo tukiba muri Kenya, ko niko kuri kose ko mu ijuru, mu myaka 9 ishize ngo wigeze kuntuka kuri mama.
Wakakaa mahali, mke akaweza kuchukua kahawa na mume akaweza kuchukua hapo kahawa. Akazani anaenda kumwambia habari njema, akamwambia tukiwa Kenya. Hiyo ni ukweli. Kwa miaka 9 iliyopita umewahi kunitusi kwa jina la mamangu.
Aho
Alafu
agira ngo karamubwiraga ngo amusabe imbabazi,
akazani anataka kumwambia amuombe amsamehe,
aramubwira ngo maze kwandikira polisi ngo izi kunkurire mu rugo,
akasema nimeshaandikia polisi eti waje wakutoe bomani, na hadi wa leo hawajawahi kurudiana.
n'ubu ntibarasubira. Imitima irimo bitterness, irimo uburakari.
Mioyo ina vita, ina hasira.
Abantu benshi kuko umugabo ukimukeneye cyangwa umugore ukimukeneye hano, mukinyura ahandi ku ruhande mwembi mugahuriza utuntu hamwe, mwamara kugera hanze za leta zibabwira ngo mugire uburenganzira bwinshi, uzi ngo leta yofata n'abana ikabatunga, ukabwira umugabo ngo wa munsi muri Kenya,
Watu wengi, kwa sababu mume unamhitaji ama mke unamhitaji hapa, mnapita hapa na hapa, mnaunganisha. Mkifika ngambo pahali serikali inawaambia mna uhuru, ukijua hata serikali inaweza ikashika watoto na kuwasaidia, unaambia mume ile siku Kenya,
ukagira ngo ni we uhemukiye,
unadhani eti yeye ndiye uweze kumsaliti.
uhemukiye n'abana bawe.
Umewasaliti hata watoto wako.
Ibyifuzo byinshi byacu bitubwira gutandukana no kutababarira,
Mahitaji mengi yetu yanatuambia kuachana na kutosamehe, lakini Roho wa Mungu yanatuambia kusamehe.
ariko umwuka w'Imana uza utubwira kubabarira. Nta kintu umuntu yagukoreye utababarira.
Hakuna kile kitu mtu amekufanyia ambacho huwezi kusamehe.
Bitterness, ingwa bitterness ni uburakari, ubusharire, ubusharire, imitima myinshi irasharira.
Vita ni hasira, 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 vita na hasira, kusikia uchungu, uchungu.
Hari abantu benshi bashaririye, hari abantu benshi bafite uburakari.
Kuna watu wengi ambao wana uchungu, kuna watu wengi ambao wana hasira.
Uyu mugoroba, uyu mugoroba Imana igukuremo uburakari.
Jioni ya leo, jioni hii, Mungu akuondolee hasira.
Uyu mugoroba ubabarira abantu.
Jioni hii samehe watu.
Hari bene wanyu bagiye hanze, wari uzi ngo bazagufasha, ntabwo bagufasha.
Kuna ndugu zako ambao wameenda ng'ambo, ulikuwa unadhani watakusaidia, hawakusaidii.
Reka mbavugire nabo barabizi, mwomenye ubuzima babayeho.
Waacha niwaongelee na wao, ukijua maisha ambao wanakaa.
Amerika nagiyemo ntarashaka
Amerika nimeenda kabla ya kuoa katika mwaka wa 2001, karibu miaka 25 naifahamu tangu wakati huo.
muri 2001, hahise imyaka 25 ndayizi. Kuva ico gihe nta mwaka keretse nk'imyaka 2 nagize mu tubazo dutoya twa visa, nta mwaka ntazagendayo nka gatatu kane, n'uyu nguyu ni kane nzagendayo, ndahazi.
Kama miaka 2 ndio nilipata tatizo. Hakuna mwaka ambao naenda mara 4 mara ngapi, napafahamu.
Benshi muvuga ngo barabibagiwe, ngo ntaco babaheza, nabo bari bameze nabi, bari muri pagasaje.
Wengi ambao mnasema wamewasahau eti hawawapi kitu, na wao wanasumbuka kweli, wapo wanatafuta, wanatafuta na wao kutafuta kuhaso, alafu wamechoka hapo kwa stress.
Pagasaje ntawe itaba, gupagasa ntawe bitaba. Noneho arananiwe cyane, ari muri stress, wamwandikira kabiri atagusubiza, atasoma message, ukabibwiye mwene wanyu wundi yaje kumwira se runaka ko ari mu kuguhamagara ntumusubize, akuva kera wamureze, ntakugiraho inshingano,
Ukimwandika mara 2 asikujibu, asiposoma message, unaambia ndugu yako mwingine, ukienda kumwambia mbona ndugu anakuandikia na umjibu, umemshtaki. Hana jukumu kwako, si mtoto wako ambao unamzaa,
si umwana wawe ubyara, hanyuma ntabwo ari nyoko cyangwa so, uriya ni mwene wanyu, mwene wanyu buriya ni mwene wanyu nyine, mwene wanyu ni uwo hirya.
si mama yako ama baba yako, huyo ni ndugu yako tu, ni ndugu yako, ndugu yako tu, ni wa kando.
Agize icyo akora uze ugishima, rimwe na rimwe yabikora ugahita umupostinga ukaja muri status, wongera gusaba atabikora ugahita upostinga status y'umwanzi wiwe.
Kama afanyi kitu, shukuru. Mara moja akifanya, unamposti, unaweka kwa status, na ukimwomba asifanye, unaweza kuweka status ya adui yake.
Ibi bintu, ibi bintu, ibi bintu, mubwire ngo ibi bintu, mubwire ngo ibi bintu, ibi bintu, babarira.
Haya mambo, mwambie eti haya maneno, mwambie maneno haya, samehe.
Hari icyo atagukoreye, hari icyo yagusezeranye, hari icyo yakubwiye azakora atakoze, ariko umubabarire.
Kuna kile hajakufanyia, kuna kile amekuahidi, kuna kile amekwambia atafanya, hajafanya, lakini msamehe.
Iri joro numubabarira, ni wowe wa mbere ukira, urasigara umeze neza.
Usiku huu ukimsamehe, wewe ndiye utaweza kupona, utabaki vizuri.
Hari indirimbo abangara baririmba bajya bavuga ngo pepele pepele, ngo nangana bani Yesu ngo natikala pepele, ngo ni ukuvuga ngo ni nkaga ndoroshe.
Kuna nyimbo ambao Walingala wanaimba, mimi ni mwepesi
Kubera kwakira Yesu Ubuzima buroroshe, nta byo kuremererwa, nta by'imizigo iremereye.
Kwa sababu ya kumpokea Yesu, maisha ni mepesi, hakuna ya kusumbuka, hakuna mizigo.
Iyo umuntu yakiye Yesu nk'umwami n'umukiza, iyo yageze mu mutima atanga amahoro, atanga ibyishimo, yirukana uburakari, yirukana intimba zose.
Mtu akipokea Yesu kama Mwokozi na Mfalme, akiwa amefika moyoni, anatoa amani, anapeana furaha, anakimbiza hasira, anakimbiza machozi.
Niba utabonye icyo urya, uzuvuga ngo Yesu ndamwizeye.
Hata kama hujapata chakula, unasema Yesu nampenda. Kufanya uishi.
Uwo kubona yomenya yuko utagira akazi n'umushahara uhoraho.
Anayeweza kukuona anaweza zania huna kazi.
Bangundebera umuntu, mureba iruhande rwawe, hari uwomenya ko utagira akazi gafatika.
Angalia mtu wako kando nawe, muangalie yule ako kando na wewe. Kuna yule anaweza zani ya kuwa huna kazi nzuri.
Ugiye mu bandi bagore hari uwo gukura mu bandi.
Ukienda kwa wake wengine hakuna yule anaweza kukutenga.
Hari icyo data atakoze ba reka tumukomere amashyi.
Kuna kile Bwana hajafanya. Shangilia kwa makofi.
Kubabarira.
Kusamehe.
Tubiri ndashoje.
Mbili, natamatisha.
Ni intambwe ya mbere yo gukira.
Ni hatua ya kwanza ya kupona.
Niba ushaka gukira none, babarira.
Kama unahitaji kupona leo, samehe.
Cya kabiri, kubabarira ni inconditionnel, nta condition ugomba gushiraho, kuko abantu benshi iyo bajya kubabarira ngo azaze ngo urabona ngo ngiye kubabarira ngo ariko ntugasubire, nzanamubwira ngo nzasubira, nzosubira, nzosubira.
Pili, kusamehe ni bila sharti. Si usimwekee sharti. Kwa maana watu wengi wakienda anasema naenda kusamehe lakini usirudie. Umwambie nitarudia. Nitarudia.
None se nabikoze mbishaka?
Sasa nimefanya kwa mapenzi.
Niba ntarabikoze mbishaka, urambwira ngo sinzasubire?
Kama sijafanya kwa mapenzi, unaniambia nisirudie.
Ni ukuvuga ngo nza mbikora nabigambiriye.
Eti nafanya nikiwa nimekusudia.
Iyo ubwiye umuntu ngo ntagasubire, wagiye kure.
Mtu ukimwambia asirudie, umeenda mbali.
Mubabarira ibya none.
Msamehe ya leo.
Kunda amakuru ya Dawidi na Yesu.
Napenda habari za Daudi na Yesu.
Dawidi n'Imana yaramubabariye, imuha n'imbabazi z'ubutaha.
Daudi na Mungu amemsamehe na akampa msamaha wa kesho pia.
Dukomere data amashyi.
Shangilia Bwana kwa makofi.
Ibyo Yesu yakoze mu buzima yaratubabariye, aratubabarira, aravuga ngo nimwongera gukora n'icyaha ndabababariye.
Yale Yesu amefanya maishani mwetu, ametusamehe, akatusamehe, akasema mkifanya hata dhambi na wasamehe.
Imbabazi za Yesu zirahagije, kubera ko zageze muri twebwe, zashyize imbabazi mu mitima yacu.
Msamaha wa Yesu yametosha, kwa maana imefika ndani yetu, imeweza kuweka msamaha ndani ya mioyo yetu.
Nuja gusenga ukaba ufite ikibazo, banza ubabarire.
Ukienda kuomba na kuwa na tatizo, samehe.
Benshi niyo mpamvu ibyanyu bitafunguye.
Wengi ndio maana vitu vyenyu havijafungulika.
Utubabarire ibyaha byacu kuko natwe tubabarira.
Utusamehe dhambi zetu kama jinsi nasi tunasamehe.
Niba uzubabarira warababariwe, niba utazubabarira turababarirwa, niba utarababarirwa amasengesho y'umunyabyaha ni ikizira imbere y'Imana.
Kama unasamehe, umesamehewa. Kama hausamehe, hujasamehewa. Kama hujasamehewa, maombi ya mwenye dhambi ni chukizo kwa Mungu.
Niba ushaka ko Imana yumva amasengesho yawe, ubabarire kuva none.
Kama unataka Mungu asikie maombi yako, samehe tangu leo.
Dukomere data amashyi, muhaguruke.
Shangilia Bwana kwa makofi.